E bana, nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kuzipata zile dondoo zote za kimichezo zinazokujia kila wakati kutoka hapa, kuendelea kuhabarika na kufahamu kile ambacho kimejiri katika anga za michezo hii leo. E bana, klabu ya soka ya wananchi Young African Sports Club imeweza kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji wa mwisho katika orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika msimu huu wa 2026-27 Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa wana Jangwani, mchezaji ambaye alitambulishwa kama X Factor akiwekewa picha ya kivuli akisubiriwa utambulisho wake rasmi kumfahamu ni mchezaji gani ambaye atafunga dimba la usajili katika msimu huu. Hatimaye hii leo katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, wanayanga wote walikusanyika kufahamu utambulisho huo, huku wakijawa na shauku kufahamu ni nani ambaye atatambulishwa katika siku rasmi ya kufunga usajili katika klabu ya soka ya wananchi Young African Sports Club. Na utambulisho wake ulikuwa hivi.
Haya, tusimame, tusimame, tusimame. Alafu wewe mtu wa taa, zima taa. Wananchi, tuwashe tochi zetu, tuwashe tochi zetu. Ule muda umefika, washa tochi mwananchi, washa tochi. Mko tayari? Mko tayari? DJ, mimi nataka nisiongee sana, wananchi wamuone X Factor wenyewe akiwa anaingia ndani, anakuja alipokuwa rais wa klabu yetu. Mlete X Factor, mlete.
E bwana X Factor, mchezaji ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu kutambulishwa na klabu ya soka ya wananchi Young African Sports Club amekuwa ni Aziz Ki, baada ya watu wengi kutabiri huenda akawa mchezaji Faisal Salum, wengine wakitabiri wachezaji kadha wa kadha, lakini mchezaji ambaye ametambulishwa na klabu ya soka ya wananchi Young African Sports Club ni Stephen Aziz Ki. Amerudi tena katika klabu ya soka ya Young African Sports Club akishika nafasi yake ile ile ya ushambuliaji akiwa mgongoni anavalia jezi nambari 10. Atakipiga tena katika klabu hiyo kwa takriban misimu kadhaa ambayo usajili wake utamruhusu kuitumikia klabu ya soka ya wananchi Young African Sports Club kwa transfer ya takribani dola 450,000 sawa na T shillings bilioni 1.2 za Kitanzania. Aziz Ki ameweza kutambulishwa na kurejea tena katika timu ya Young African Sports Club. Amepokelewa kwa bashasha pamoja na shangwe na mashabiki wa Young African Sports Club. Utambulisho huo pia uliambatana na taarifa ya kumuaga ama kumuuza mchezaji wa klabu ya soka ya wananchi Young African Sports Club Allan Okello akielekea Uarabuni katika timu ya FAR Rabat kwa donge nono ambalo limetoka katika timu ya FAR Rabat kuelekea Young African Sports Club, kitita cha takribani bilioni 3.2 zimeweza kumng'oa Allan Okello kutoka Yanga kuelekea Uarabuni na atatumikia timu hiyo kwa takribani misimu kadhaa. E bana, X Factor tayari imetambulika na baada tu ya utambulisho huo, mashabiki wote wa Yanga waliokusanyika katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, macho yao yote yalikuwa katika skrini kushuhudia mchezo wa klabu ya soka ya wananchi Young African Sports Club dhidi ya Namungo Football Club ambao unachezwa majira haya ya jioni. Hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kupata updates mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kimichezo, tech, burudani pamoja na masuala ya kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.